Paradise Mission kwa kushirikiana na wenzetu tuliona jambo hili zuri tulifanye kwako kwa sababu umetutembelea na hapa ndio ofisi yako. Tukasema tukuone ofisini tukabidhi. Lakini nataka niweke rekodi vizuri kwamba tunafanya haya kwa sababu ya heshima ya naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamisi Hamza Chilo. Ni mnyenyekevu, anamwakilisha rais vizuri kabisa kabisa kwenye nafasi yake. Hapo mumpigie makofi. Amefika hapa kwenye gereza la watoto wa kike au wa mama, maana yake ni salamu za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo sisi tupelekee salamu kwamba sisi tutaendelea kumwombea Mama Samia kwa kuteua wewe na tutakuendelea kuombea wewe. Tunafanya haya yote ni kwa sababu yeye anatusaidia huko juu. Paradise imewapa haya magodoro pamoja na vifaa haya kwa kusaidiana na wenzetu hawa ambao ni marafiki zetu wa Mbeya ambao wameratibu ziara hii, ndio waliofanya shamra shamra hizi. Lengo lake ni kusapoti watu waliomo ndani. Nimekupa historia yangu kwamba mimi nilikwama kidato cha kwanza miezi 6 sikuenda shule kwa sababu baba yangu mimi nilimponza rafiki yangu ambaye alikuwa analala nyumbani, baba yangu akapata kesi akalala humu miezi 6. Kwa baba yangu hakukata tamaa. Alivyotoka baada ya kwamba yeye sio muhusika wa hizo kesi, akatolewa nje, akaendelea kunisomesha. Leo mimi ni mkurugenzi wa mashule na nasaidia watu. Nataka niwape faraja kwamba sehemu ya kushinda hata watu waliopo humo ndani, kama ulivyosema kwamba kuna watu wengine kesi zao hazina mashiko, maana yake wamebambikiziwa hao maabusu. Maana yake kwa ombi lao waliolisema, ninaamini kwa nguvu yako na kwa mamlaka na kwa sababu ni sauti ya mama alisema kubambikiziwa kesi, naamini nyinyi wasaidizi wake mtaenda kuwaokoa wazazi wetu wengine ambao wanapita nyayo zile zile alizopita babake Ndele Mwaselela. Lakini humu ndani tumetoa fursa kwamba kama baba yangu angekata tamaa, mimi singeweza kusoma. Sasa wapo humu ndani wengine wamefungwa kwa kifungo cha muda mrefu. Endapo watakaa muda mrefu na walioacha watoto wao huko nje, watoto hawatasoma. Nimesema mimi Patrick Mission na Paradise Mission tutawapa fursa za watoto watano. Nimempa RPO hiyo kazi kwamba mpe naibu waziri watoto watano, aniambie hata kesho, kwa sababu wamo humo ndani, wameacha watoto huko nje, hawana baba. Sasa akitoka huku yeye maisha yamechoka, mtoto hajasoma, tunaendeleza umaskini badala ya kupunguza umaskini. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni zao la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wangu Mama Samia Suluhu anayetenda haki na mimi nasimama kwenye haki, basi nimetoa fursa za watoto watano waniletee ambao wamekwama shule huko, wazazi wao wamo ndani, wana kifungo cha muda mrefu, nileteeni mapema waende wakaanze shule mwaka huu, iwe alama ya mwakilishi wa Mama Samia hapa Mbeya aliyekuja, ili aseme alipotembelea magereza aliondoka na watoto watano wameanza kusoma, kifika form 6, si ajabu wakawa wakuu wa magereza baadaye.